Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Ebana, good news kutoka Konde Gang Music. It's always good news kusikia msanii yuko tayari kutoa album. Album kwa sasa kwenye ulimwengu wa burudani, kwenye ulimwengu wa muziki ni miongoni mwa vitu muhimu sana vya msanii kuwa nacho, kwa sababu album ni kama CV yako ya uwezo wako. Ni album inaweza ikakupa deals kubwa za ubalozi, album inaweza ikakupa kolabo kubwa za kimataifa kutoka mataifa tofauti, kwa sababu tu msanii mmoja kutoka China, kutoka Uturuki, kutoka Ufaransa amekubali rekodi yako moja tu kutoka kwenye album yako. Album is very very important. Pia bila kusahau EPs na mixtapes, right?
Yeah, ukiachilia hivyo pia zimekuwa zikiwapa wasanii pesa ambazo wamekuwa wakizitaka, kwa sababu sasa hivi wamekuwa wakiinvest kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wamejua kuna baadhi ya watu, makampuni, wadau tofauti tofauti ambao wamekuwa wakiweka pesa zao kwa ajili ya albamu hizo hapo.
Yeah.
So wamekuwa wakipata pia pesa kutokana na album. Hii ni album ya tatu ya Harmonize ambayo ameitangaza.
Yes.
So unaweza kuona namna ambavyo ameona kuna umuhimu huo wa kuwa na album nyingine ambayo itaupeleka muziki wake mbali zaidi, lakini pia utamuingizia kipato kama moja kati ya wawekezaji kwenye muziki, sababu ana record label pia.
Kupitia IG story yake Harmonize ameandika "We just submitted the biggest album", akimaanisha kwamba tumetoka kuwakilisha au kuwasilisha miongoni mwa album kubwa. Akaandika "Made for us", as in hii album imetengenezwa kwa ajili yako, imetengenezwa kwa ajili yetu. This is made for us, hashtag album mpya ya Harmonize. Pia ameandika "Happy anniversary Konde Gang, 4 years down, can't wait to smoke this pure music with you, see you this October." Unaona bana, so anasherekea miaka 4 ya record label yake ya Konde Gang, miaka 4 ya kuwa msanii solo nje ya WCB Wasafi. Unaona bana, so basically inaweza kawa miongoni mwa album kali kutoka kwa Harmonize. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Harmonize is always recording, yupo studio muda wote, ushanielewa? Harmonize anarekodi muda wowote, haijalishi ni asubuhi, mchana, usiku, pale tu ambapo anapata mood ya kurekodi, anatembea na vyombo vyake. Everywhere he goes, he has a studio.
Mimi naamini zinaweza zikawa hata album mbili tayari na kuna EP nyingine na EP, kwa sababu Harmonize amekuwa kweli ni mtu ambaye muda wote dedication yake iko kwenye kurekodi na kufanya muziki wake. So tuendelee kusubiri kuona kile ambacho kitatokea kupitia Konde Gang ambayo imetimiza miaka 4 tangu kuanzishwa kwake, ikiwa imebaki na wasanii watatu tu mpaka sasa hivi. Namzungumzia Harmonize CEO mwenyewe, lakini pia Ibra pamoja na First Lady wa Konde Gang, si mwingine ni Black Angel Angela. So endelea kutufuatilia na endelea kuwa na sisi, kwa sababu tutahakikisha kwamba kile ambacho anaki update Harmonize tunakusogezea hapa kama shabiki yake, uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea. Endelea kutufuatilia, maoni yako ni muhimu sana kwenye albamu ya tatu ya Harmonize. Nini kiwepo, nini ungependa kiongezeke, tuandikie hapo.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.